Mimi naitwa Omar Said Shabani, ni wakili na ni managing partner wa firm inaitwa Said Attorney and Associate. Ofisi yetu ndio mawakili tunaowakilisha kwenye mahakama ndugu Nassor Ahmed Mazrui pamoja na ndugu Ayubu Bakari, ambao wote hao wako mikononi mwa jeshi la polisi kwa muda zaidi ya siku 13 sasa au 14. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, tulipeleka ombi Mahakama Kuu ya Zanzibar, ombi ambalo maarufu linaitwa habeas corpus, ombi la kutaka mahakama itoe amri ya kuwapa jeshi la polisi ambao ndio wamethibitisha kuwa nao hawa watu, aidha wawaachie mara moja au wawapeleke mahakamani wawashtaki kwa makosa ambayo wanatuhumiwa kuwa nayo. Ombi lile lilisikilizwa jana upande mmoja, na mahakama ikakubalia kama ambavyo kanuni zinavyoelekeza, na mahakama ilikubaliana na sisi kwamba tu upande wa pili, kwa maana tuliyemshtaki kwenye ombi hili ni kamishna wa polisi Zanzibar na naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, ambao walitakiwa waje mahakamani leo na kueleza kwa nini wasimwachie huru au kwa nini hawakumwachia huru au kuwapeleka mahakamani. Kwa bahati mbaya, sio kamishna wala naibu mkurugenzi waliokuja mahakamani, lakini wamekuja wanasheria wao, kwa maana maafisa wa sheria kutoka jeshi la polisi pamoja na wakili wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu. Wao katika maelezo yao mbele ya mahakama wameeleza kwamba wanazo sababu za kujibu viapo vilivyoambatanishwa na ombi letu, na kwamba wangependa wapewe muda sasa wa kiapo chetu kile kilichoambatana na ombi wajibu kwa maandishi, kwa maana ya affidavit in reply. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya pande zote mbili, mahakama imetoa amri ya kwamba wahusika wafanye majibu ya viapo vyao siku ya Jumanne, kwa maana wiki ijayo. Na ombi letu litasikilizwa siku ya pili yake, siku ya Jumatano, ambapo mahakama itatoa uamuzi wa maombi wa amri tunazoziomba, amri za kutaka aidha jeshi la polisi limwachie mara moja ndugu Nassor Ahmed Mazrui na Ayub Bakari, au wawapeleke mahakamani kuwashtaki kwa makosa ambayo wanawatuhumu nayo. Kwa hiyo ndugu waandishi na ndugu wananchi ambao mmekuwa na hamu ya kutaka kujua ndugu zenu hawa na viongozi wenu hawa wako wapi na hali inaendeleaje, hizo ndio jitihada ambazo sisi kama ofisi ya mawakili kwa kushirikiana na familia zao tumechukua, na leo hilo limekwenda. Kwa hiyo tuendelee kufuatilizia, inshallah siku ya Jumanne tutakapopewa majibu ya kiapo chetu, watakapofaili wao mahakamani, na sisi tutakapokuwa tunasikiliza hili ombi siku ya Jumatano, na tunaamini kwamba kutokana na uharaka wa jambo lenyewe, kwa sababu ombi lenyewe tumelifaili chini ya hati ya dharura, tunaamini mahakama haitachukua muda kutoa majibu ya ombi hili. Kwa sasa ni briefing hiyo tu ambayo ningependa kuwapa nyinyi.
Swali.
Naam.
Mimi naitwa Sadam, natokea Zanzibar Cable. Naomba kuuliza imani yenu kama mawakili kuhakikisha kwamba mahakama ya ambayo mpeleka malalamiko yenu kwenye hilo ambalo mnaliomba, imani yenu kwao kwamba watatenda haki na litafanyiwa haraka iwezekanavyo ipoje kama mawakili?
Sisi mawakili tuna imani kwamba mahakama itatenda haki. Sisi mawakili na maeneo yetu ya kufanyia kazi ni mahakamani. Tumekuwa tukienda mahakamani kila siku. Kwa hiyo tunaamini mahakama itatenda haki kwenye maombi haya, na kwa sababu suala la Nassor na wenziwe kupotea ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwenye jamii. Kwa hiyo na mahakama na majaji kama ni sehemu ya jamii wanalijua, kwa maana wanalisikia katika jamii. Kwa hiyo tunaamini mahakama itatenda haki na itaongozwa na sheria katika kuliamulia hili.